Karibuni tena wapenzi watazamaji. Leo tena siku mpya tena katika New Africa TV Swahili, nikiwa leo Ayub Shaban Papa hapa katika studio za New Africa TV tukiwaletea mambo kem kem ambayo yanayojiri katika East Africa, yani East Africa Mashariki. Wapenzi watazamaji, nami sisahau kwamba niko naye mwenzangu hapa studioni ambaye atanisaidia kwa leo kuwapatia mambo kem kem ambayo yanayojiri East Afrika Mashariki. Kwa kuwa kabla tuendelee, natumai utajitambulisha kwa wapenzi watazamaji alafu tuendelee.
Bila shaka lazima nijitambulishe. Naitwa Naila Khamis na leo kama tulivyoahidi wiki iliyopita, leo ni siku ya kuweza kuzungumzia zaidi kuhusu Afrika Mashariki. Na tulivyoanza wiki iliyopita tulianza na Kenya, tukasema tutaenda pole pole. Sasa tuko Tanzania.
Kila siku tukigusia aiwa.
Ndio, sasa tumeruka, tumefika Tanzania, sasa tuketi.
Ngoja, unajua wiki iliyopita ulinipa swali yani watazamaji wakaona kwamba mimi sijui historia. Ilikuwa ni historia, si ndio?
Naam, historia.
Tanzania ilikuwa inaitwaje kabla iitwe Tanzania?
Nijibu sahihi ama nijibu baadaye?
Lala sitaki baadaye saa hii, hoja watazamaji wajue kwamba pia mimi naweza kuulizia maswali
Okay. Kulingana na historia niliyosoma Bwana Ayub, Tanzania ilikuwa Tanganyika kabla haijaungana na Zanzibar ikawa Tanzania.
uliosoma ambayo wow, sijui tukupigie makofi. Hebu nishikie nikupigie makofi. Ngoja kwanza. Hebu tuendelee kidogo.
Yanastahili, yanafaa. Baada ya show tutapigana makofi, sio?
Tuendelee kidogo. Kwa kuwa umesema leo wiki iliyopita tuliongea kuhusu Kenya, tukagusia masala tofauti, mambo ambayo yanajiri Kenya na pia mambo kuhusu Afrika.
Okay.
Uliniuliza kwamba Afrika inaitwaje? Uliniambia kwamba Afrika inaitwaje?
Alkebulan.
Ha?
Alkebulan.
Alkebulan. Wapenzi watazamaji, pia msisahau pia nyinyi kwamba kabla Afrika iitwe Afrika ilikuwa inaitwa Alkebulan.
Naam. Kebulan.
Kwa hiyo tukiendelea tutaenda Tanzania kwa leo, ambapo nimemuuliza mtazamaji mwenzangu ambaye anaitwa Neila Mwandaro. Mbona hujataja jina lako la pili?
Mi sina shida, naitwa Naila Khamis Mwandaro.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo tuangalie ambacho atatuambia kuhusu Tanzania. Hebu kidogo tupe masala kuhusu Tanzania, kwa kuwa pia mimi napenda Tanzania. Nilikuwa nimezuru Tanzania mwaka wa 2003. Tulikuwa tumeenda nini washtuka nini bwana?
Miaka mingapi iliyopita?
Wallahi sijui hesabu, takriban miaka 15 yaliyopita. Lakini bado nilifika.
Sasa wacha sasa nikupatie historia.
Wewe ushafika Tanzania? Ngoja. Ushaifika Tanzania?
Mimi kufika kwangu usijali, mimi nimetembea Afrika. Wacha tuangalie kwanza Tanzania vile ilivyo na vile ambavyo imekuwa. Kwanza ni nchi kongwe sana iliyoanza tangu kitambo.
Ngoja, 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 ngoja. Unajua wapenzi watazamaji, lazima tuwapatie, yani wa Sudan wanasema capsule. Yani tuwapatie vitu, yani testing, yani tuonyeshe vitu ndogo ndogo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, acha tuende mapumziko machache mafupi, alafu tutarudi baadaye.
Slide. Oh.
17 Camry.
Woo! Yeah! Oh, no, no, no!
Hey, come on, come down the slide. Come down. Come down the slide, Isaac. What?
Good job.
Whoa! Oh, holy cow. He's okay.
Oh my gosh! Ouch. Are you okay? You gonna do it? Whoop! Come on, Jonah. Let me see. 1, 2, 3, go. Whoa! Are you okay?
Y'all ready? 1, 2, 3, go.
Come on. You.
Na kwa kweli watoto ni baraka katika maisha yetu, na kweli wanafaa walete furaha zaidi. Lakini mambo kama haya tunafaa tuweze kuyaangalia vizuri, maanake wallahi mtoto mdogo kuumia kama vile ni kama inauma.
Hayo inauma kidogo, lakini katika video ambayo tumetoka kutazama, wapenzi watazamaji na Ukhti Naila, kidogo ilikuwa inachekesha kidogo, umeona, kwa kuwa kweli watoto wanafurahisha katika maisha ya binadamu, na kuna wengine wanaona watoto ni yani kama ni mzigo yani.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwa wale ambao wako na watoto, jueni kwamba watoto ni baraka, na pia inshallah kama mjui kwamba kila mtoto ambaye anakuja katika maisha yenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia riziki na anafungulia milango ya riziki. Na tukiendelea mpenzi mtazamaji, wacha kidogo Ukhti Naila kidogo apatie mambo machache kuhusu yanayojiri Tanzania. Hebu kidogo tupe basi watazamaji wasikie.
Kwanza katika Tanzania, kama vile ambavyo nilikuwa nimeanza, nilikuwa nataka kusema kwamba Tanzania ni nchi kongwe na imeanza tangu kitambo, yani watu kuweza kuishi katika ardhi zile za Tanzania.
Kwa hiyo maanisha East Africa yani ni Tanzania peke yake ama Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda?
Mimi leo naongea kuhusu Tanzania. Tanzania leo ndio nimekwambia tumefika Tanzania.
Okay, sasa haina tatizo.
Ni tuketi tu, yani tuienjoy vile kuanzia mwanzo pale ilipoanzia.
Haya bana, umeshinda bana. Najua unapenda Tanzania, aendelea.
Kama napenda yani pia si vibaya tukiweza kusafiri tukaenda kule, sio tuende tukafanye show kule Tanzania, si vibaya.
Ah, sawa. Umeshinda. Karibuni wapenzi watazamaji, twaja Tanzania. Nyinyi msipanic, very soon.
Inshallah. Sasa kama nilivyokuwa nasema, mwanadamu wa kwanza katika ulimwengu mzima aliweza kupatikana Tanzania, yani kulingana na historia.
Miaka mingapi iliyopita hiyo? Kwa kuwa ukisema mwanadamu wa kwanza tunaye Adam alayhi salam.
Miaka okay, sawa, sawa, kweli tunaye Adam. Lakini sasa yani tukiangalia katika mambo ya historia, theory za kihistoria, yani mamilioni ya miaka iliyopita.
Historia, oh, sasa okay, sasa. Okay, sawa.
Unaona? Mambo kama hayo. Sasa yani mpaka sasa hivi Tanzania pale ilipofikia imefikia yani kwa, inajulikana kwa amani, inajulikana kwa ukarimu. Angalia sasa hivi vile ambavyo nchi zetu tatu za Afrika Mashariki, hata tukiongeza Burundi na Rwanda, hakuna ambayo imefikia yani kile kiwango cha amani ambayo iko Tanzania.
Rwanda. Ndio, lakini kuna kitu umesahau kutaja pahali ambapo binadamu wa kwanza alipatikana.
Paitwa Olduvai Gorge.
La, Olduvai Gorge iko wapi?
Iko Tanganyika, kakangu Ayub. Tanganyika.
Thank you very. Tuendelee.
Sawa, wale watakaotaka kwenda kuzuru sehemu hizo mnaweza kwenda kuona, maanake bado sehemu hizo zipo na zimehifadhiwa ili watu waweze kuja kuona mwanadamu wa kwanza katika historia alipatikana wapi.
Aiwa, tuendelee.
Sasa
Kuna kitu umetaja kuhusu amani ambapo umesema kwamba Tanzania pia ni katika nchi ambayo yani kuna amani kuliko East Africa mzima.
naam. Naam.
Kwa hiyo una uhakika gani? Hebu tupe dalili at least pia sisi kidogo, yani mtazamaji akuwe na tumaanina kidogo kwamba kweli Tanzania ni nchi yani iliyokuwa na amani katika East Africa mzima.
Kwanza katika dalili ya kwanza, ili katika nchi zetu za Afrika ambazo ziliweza kupata uhuru bila kupigana, bila kupitia vita, ni kwanza tulikuwa na Egypt na inaitwa gani hii?
Wachana na Egypt, tubaki East Africa, tubaki East Africa kwa kuwa mimi okay, sawa.
Tuanze polepole, Ethiopia kidogo polepole, yani hatua kwa hatua, alafu sasa tufike Tanganyika. Ushaona? Sasa tukifika Tanganyika, yani kabla haijaitwa Tanzania kitambo hiyo, Tanganyika iliweza yani kufikia uhuru wao kwa njia ya kuongea.
Okay, sawa. Kusign agreement yani.
Exactly. Mambo tu ya mjadala basi yakaisha, si kama Kenya, si kama Uganda ambayo ilibidi watu wapigane
Kenya kwa kuwa, lakini Tanzania pia kulikuwa kuna walipigana, kuna mara vile katika historia mimi sikumbuki Maji Maji Rebellion.
maji maji. Kweli?
Sikumbuki historia vizuri, lakini pia walipigana. Kwa hiyo kwa kuwa kulikuwa na vita Tanganyika, hakupigania uhuru.
Ni kweli. Yes, vita vilikuwa, yani hiyo ni kawaida, sawa.
Kwa hiyo
Lakini si mambo ya uhuru. Kweli walipigania uhuru. Okay, fine. Maji Maji ilikuwa ya kupigania nini? Uhuru. Sawa. Lakini ile walipofikia paka pale kwenye uhuru haikuwa vile ambavyo nchi zingine ziliweza kupata uhuru.
Zingine aiwa, ndio
Na pia tunavyoangalia yani nchi yenye amani kivipi? Wana lugha moja tu katika, yani lugha moja rasmi nchi nzima.
nchi mzima, aiwa.
Si kama Wakenya tuna Kiswahili na Kizungu, wengine tukapatiana mipaka kwa sababu ya hiyo.
Na pia usisahau pia kuna masala ya ukabila sijui nini. Kwa kuwa kuna kitu nimegundua ambapo nilipoenda Tanzania na pia nimekutana na ndugu zangu ambao wametoka Tanzania.
Naam.
Yani ni ngumu upate Mtanzania na kuuliza kabila yako.
Kweli?
Umeona? Jamaa anakuuliza umetoka sehemu gani, unamwambia nimetoka Arusha, Tanga, nimetoka Tanzania, Morogoro, Dar es Salaam, huko kote yani.
Morogoro, Dar es Salaam, Zanzibar.
Lakini utaona kwamba ukikuja East Africa, yani Kenya tukienda unasikia mtu anakuuliza wewe ni mkabila gani?
Kweli.
Cha kwanza kuuliza jina lako, jina lako nani? Naitwa Ayub Shaban. Kabila lako, umeona? Yani hiyo ni kitu ambayo Kenya tunakosea sana.
Na mpenzi mtazamaji, natumai itabadilika na tutachukua, kwa kuwa Tanzania itakuwa kama moja wapo wa methali ambayo tunatumia, ambapo tukiangalia kwamba Tanzania mtu akuulizi kabila lako, wanakuuliza yani sehemu na khalas, kwa kuwa ukabila Tanzania hakuna kabisa. Ninaambia mtazamaji, wallahi natamani kuishi Tanzania, lakini pia inawezekana kwa kuwa East Africa sasa hivi hakuna, yani mipaka yani imefunguliwa rasmi.
Inawezekana vizuri. Naam, na passport ni moja. Kama tulivyokuwa, yani walivyokuwa wanajadili mambo ya biashara ambayo inaendelea hapa East Africa, imefikia kiasi cha kwamba unaweza kusafiri na ID yako peke yake, ile kitambulisho chako tu, yani ile kuvuka mpaka ni jambo ambalo basi wewe na kitambulisho chako waweza vuka mipaka.
Ndio. Yaani wavuka tu na kitambulisho. Haya bwana, kwa hiyo wapenzi watazamaji, kwa kuwa tuko Sudan, mi sijui kama kufika Tanzania ndatumia kitambulisho ama ndatumia visa kwa kuwa niko Sudan.
Wewe tumia tu visa, roho safi. Uko Sudan, hapa ni kwa Bashir, tumia tu visa.
Haya bwana, kwa kuwa tumetaja kuhusu mipaka kufunguliwa rasmi, tuguse kidogo kuhusu Sudan.
Naam, Sudan
Unaona? Kitambo mwaka wa 2001 tunapata kwamba Sudan walipigana bana.
11.
Sudan na Sudan na South Sudan walipigana, na ukapata kwamba waligawanyika.
Naam.
South Sudan wakachukua sehemu kubwa, wakasema kwamba wamechukua petroli na yani mambo yametukia mambo mengi, lakini wiki iliyopita nani vile Prime Minister wa South Somalia, waziri mkuu wa Somalia amekuja, alihudhuria South Sudan na North Sudan wakitia saini mkataba ambapo wamefungua mipaka yao rasmi kwa watu wa North Sudan na South Sudan.
Naam, kweli. Waziri mkuu. Wakisaini mkataba yani. Okay. Naam.
Yani sasa hivi hakuna tena masala ya visa na nani, mipaka ishafunguka. Yani mpaka yani waziri mkuu akasema kwamba, kwa kizungu alisema kwamba yani African problems are solved by African solutions.
Kweli.
Yani matatizo ya Kiafrika yanasuluhishwa na solutions za Kiafrika.
Suluhisho za Kiafrika.
Kwa hiyo watazamaji, yani mimi nasihi kwamba hii mambo ya kuingiza wazungu, kuingiza Waarabu, kuingiza nani, hao ndio ambao wanakoroga mambo yetu. Yani sisi baina yetu tukikaa tukizungumza, yani utapata kwamba tutaelewana kwa kuwa tuko na akili yani ndio hiyo hiyo moja, yani mawazo yale yale, yani unapata kwamba inakuwa rahisi kwetu Afrika tukielewana.
Mawazo ni yale yale. Naam.
Anyway, tuendelee bana.
Na ndio pia katika hilo swala la kuwa African problems are solved by African solutions, yani suluhisho za Kiafrika zinatoka Afrika.
Ndio.
Pia tunaona vile ambavyo Ethiopia na Eritrea wameweza kuketi chini wakaketi
Hayo. Kweli bana, kwanza ni kitu ambayo imetukia baada ya miaka takriban 30, yani jamaa alikuwa hapatani bana.
ya vita katika mipaka yao. Kweli?
Lakini sasa hivi rais wa Ethiopia bana amesuluhisha masala, na sasa hivi mara ya kwanza baada ya miaka 30 rais wa Eritrea ameingia Ethiopia.
Naam.
Na sasa hivi mandugu katika yani mandugu baina yani ile mpaka wa Ethiopia na Eritrea sasa hivi wamekutana.
Wanaweza kuonana baada ya miaka mingi.
Unaona, alhamdulillah, yani tushukuru Mungu yani kwa kuwa tunaenda sehemu moja nzuri, Afrika inaelekea mahali pema.
Kweli.
Kwa hiyo tuelekee bana, tuende Kenya bana, tuongee kuhusu Kenya. Wamesahau Tanzania, tumezungumza sana kuhusu Tanzania mpaka mimi mwenyewe pia na
Tuko Tanzania. Sasa tuko Tanzania, sasa tuongelee kuhusu nchi jirani ya Kenya, si?
la, tuko Tanzania bana, tuko New Africa TV Swahili bana.
Tuko Tanzania.
Mbona danganya mtazamaji? Oh, mtazamaji bana, tuko New Africa TV Swahili studioni, New Africa TV Swahili.
Yaani kwa ufupi tumerudi.
Na pia ningependa kutuma salamu rambirambi kama vile Wakenya kuna kabila fulani kaya inaitwa Waluhya, wanapenda kutuma salamu, alafu kila saa lazima ongee Kiswahili sanifu.
Wako sawa katika Kiswahili sanifu.
Kwa hiyo kabla mpenzi mtazamaji turejee, acha kidogo tuchukue pia tupumzike kidogo. Mimi mwenyewe nahisi kiu hapa bana, acha ninywe maji kidogo. Kuna juice hapa, haina tatizo, acha tunywe juice basi, alafu mpenzi mtazamaji tarejea.
Tutapata.
Hayo mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chenu ama chako mpenzi mtazamaji ambacho tunaita #ifikie_wasee. Yaani sisi tuliamua kwamba tutakuwa tunachukua mambo kemkem yanayojiri East Africa, na wiki ijayo inshallah tutachukua masala yanayojiri katika dini ya Kiislamu. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa leo kwa kuwa tumewaletea kuna habari hapa ambayo imetokea Kenya kuhusu Amina Mohamed. Nafikiri unamtambua Amina Mohamed.
Namtambua vizuri.
Kuna siku kwa alikuwa anapigania cheo cha kuwa katika inaitwaje vile UN, alikuwa anataka kushiriki nao
UN, ya nakumbuka wakati ule kulikuwa na mzozo uliotokea wakati ambapo rais alipoamua kumsaidia na njia ya kifedha kuweza kusonga mbele katika suala hilo.
aiyo la lazima, lakini katika siasa hivyo ndo venye siasa zafanya siku hizi, watu wanatoa pesa ndo ili ape kura. Anyway, tuendelee bana, kwa kuwa kwamba Amina Mohamed anasema kwamba shule za bweni kwamba anataka kuzitoa katika nchi ya Kenya kabisa.
Anataka kuzitoa.
Sasa wewe unaoneleaje kuhusu hii swala?
Kwanza tujue pengine sababu zake ni zipi.
Yeye anasema kwamba haisaidii kwa kuwa watu wanaharibika zaidi na kuna mambo mengi yanayotukia katika aiwa, kwa kuwa wanasema kwamba ukiangalia shule za bweni kwamba wengi wanachoma zile hostels zile, na ukiangalia day school kuna amani sana.
Na kuchoma choma shule. Kweli.
Kwa hiyo anaona kwamba ni heri watu wafanye day school kuliko kuingia hizi shule za bweni. Wewe unaoneleaje? Maoni yako kidogo kama Neila Mwandaro mwenyewe.
Kwa maoni yangu sahii katika hali ambayo inaendelea Kenya na masuala haya ya watoto vile ambavyo wanachoma choma shule, kusema kweli sawa, yani kwa muda itafaa, ama kwa wale wanafunzi ambao hawasikii itafaa kweli wao wasiwe na bweni.
Lakini ukiangalia hii masala unasema kwamba kuna watoto ambao hawasikii, kunao ambao wanaingia hizi shule za bweni na ndo wanaharibikia kule ndani.
Okay, wajua kwanza utajuaje kama mtoto asikii? Utajuaje? Utamjua na zile tabia sasa, ushaona?
Nategemea sasa. Sasa mimi ndajuaje? Hebu tuambie kuna
Kwa mfano sasa, kwa mfano huyo mtoto ambaye kwanza amepatikana akijaribu kuchoma shule, hiyo tayari ni ya kwanza, ushaona?
aiwa.
Alafu
Tatizo ni kwamba ukiangalia vijana wanasaidiana, jamaa anamfichia mwenzake, anaogopea labda anamfichia kwa kuwa ni rafiki yangu, sitaki afanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanasaidiana.
basi ndio hivyo sasa, kama ni kusaidiana, basi saidianeni pia kwenda katika shule za kila siku badala ya kwenda shule ya bweni. Maana tuseme tu kweli, ile shida ambayo iko sahi Kenya katika shule zetu za bweni ni shida kubwa na inahitaji kutatuliwa.
Ndio kweli.
Maana wanafunzi yani tuseme hawapati malezi vizuri kutoka kwa wazazi wao, ya kwamba
La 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 la, useme hivyo, siekelee wazazi kabisa. Mimi kwa kuwa mimi ni mzazi mwenyewe, lakini na yaani siamini kwamba kuna mzazi ambaye analea mtoto wake awe mtoto mbaya.
okay. No, yani si kwamba hajalelewa, yani si kwamba analelewa vibaya, ni ile kwamba anakosa yale malezi ya mzazi katika, wajua katika shule ambazo za bweni sahii, watoto wengi ambao wanaenda katika shule za bweni ni shule za upili, ushaona.
Ndio. Aiwa.
Na katika hizi shule za upili, hii ndio wakati ambao watoto wengi wanapitia adolescence, ushaona, mambo yanabadilika, wanakuwa yani akili zao zinachangamka, wanataka kujaribu kila kitu.
Ndio. Yaani damu yao inachemka yani.
Naam, unaona, wanataka kujaribu kila kitu. Sasa mwalimu mmoja huwezi tarajia ka control yani karibia wanafunzi 1,000 katika shule.
La, lakini si watoto wote 1000 ndo wanafanya harakati kama hizo.
Ni kweli.
Pale labda ni wanafunzi wa 5 ama 10 miongoni mwa 1000.
Lakini utawajuaje kati ya wale 1,000? Utawajuaje ni hawa wanafunzi watano?
Kwa hiyo wewe na Amina Mohamed mmewafikiana.
Nakubaliana naye katika hili swala, maanake pale sahihi Kenya shule zilipofikia ni jambo ambalo linafaa lipatiwe break naona.
Na pia inaonekana kwamba shule unapata kwamba watoto wanalipa school fees, alafu unapata kwamba wakishachoma zile shule wanapewa off, wanaambiwa waende holiday, wapewe suspension.
Suspension.
Yani mtu anaenda takriban tuseme miezi miwili mitatu nyumbani. Yani mtu atafaidiki na ile masomo.
Kweli.
Kwa hiyo si kwa ubaya, lakini pia mimi nawafikiana na Amina Mohamed kwa kuwa watu wamehasirika sana, wamehasirika sana. Pia ukiangalia pia shule kuu hizi universities na nini pia wanafanya mambo ni yale yale tu yani.
Kweli. Na pia tukiangalia shule za bweni, wazazi wanalipa zaidi.
Yani Ndio, ndio, kwa kweli ndio.
Wanalipa karo zaidi ili mtoto wake asome, ushaona?
Ndio.
Alafu baada ya hapo amechoma shule. Hapo inabidi alipe tena pesa zaidi kwa sababu mtoto wake kuchoma shule.
Haya sasa, leo mtoto wako aje amechoma shule, umemlipia takriban tuseme dola tuseme 500 ama 1000, utamfanya nini wewe? Kama Naila Mwandaro.
Ni vile tu Kenya sahii haikubaliwi child labor kwamba mtoto wa chini ya miaka 18 aende akafanye kazi, lakini angeenda akatoa jasho, ajue maana zile pesa pale zilipotoka kabla hajarudi tena shule, ili afeel, yani ahisi ule uchungu wa zile pesa zangu zilizotoka mfukoni, afu na namuongezea zingine kwa sababu amechoma shule.
Si ile uchungu. Kwa kuwa ngoja kidogo umegusia kuhusu ile masala ya child labor. Unaonaje kuhusu hii swala?
Child labor kusema ule kweli, kwanza Kenya tukiangalia mimi zile nchi tofauti ambazo nimeweza kuzipitia, yani ni jambo ambalo wanaliangalia kwa undani. Sasa hii ukipatikana kwanza kama mtoto unafanya kazi, na si kwamba yani unafanya kazi hasa kwamba ni kazi ya dhoruba kwako wewe mtoto, yule aliyekuandika atapelekwa ndani. Lakini nikiangalia hapa Sudan, kusema ule kweli, hapa Sudan nimeona watoto wengi ambao wanafanya kazi.
La, ni maisha, yani mtu inategemea na mustawa ambao maisha yake iko.
Ni kweli?
Unaona? Pia utapata kwamba tukirudi Kenya ukisema kwamba mtoto mdogo anafanya kazi ambayo hafai kuwa anafanya, labda ni maisha ndio imempelekea hapo, labda ni yatima, umeona?
Okay.
Labda yani hajui wazazi wake, labda nyumbani, unajua kuna vitu zingine zinapelekea mtu aende barabarani kwenda kutafuta.
It's true.
Yani si swala tu yani mtu anaamua mwenyewe. Yani hata yule mtoto ukimuuliza mbona uko hapa, atakwambia, atakupa sababu. Lakini ile nchi imetengeza labda ile hukuma, yani tuseme government ametengeza yani sehemu ndogo, amesema kwamba ni child labor. Hao watu wa child labor wanafanya nini ili kupunguza swala kama hii? Umeona?
Kama katika kukua kwangu hili swala la child labor limeanza tangu kitambo.
Lakini hawajatilia maanani.
No, wapo watu ambao wamelitilia maanani. Unaona, wapo watu yani serikali kwa mfano, kulikuwa kuna wakati ambapo ilikuwa inatoa watoto wote wenye wako Nairobi kwenye mitaa, walikuwa wanatolewa wote wawekwe katika orphanage.
Aiwa, ndio barabarani kweli.
Ushaona kitu kama hicho, wale mayatima wote wanawekwa pamoja.
Ndio, ndio, ndio.
Na wapo watu wengi ambao wanataka kusaidia watoto kama hawa. Maanake hizi nyumba si kwamba unalipia kuenda, hizi nyumba za mayatima hulipii.
Lakini ngoja ngoja ngoja. Ndio, okay. Sawa, wanapelekwa katika hizi nyumba za mayatima, lakini utapata ndani ya hizi nyumba za mayatima hakuna watu wanaoangalia. Umeona? Labda unaweza pata kuna watoto labda, samahani kusema, kuna saa zingine kuna swala zinatokea, labda anabakwa, mara anapigwa vibaya, mara halishwi, mara vile vile unavyosema mtoto anafanyishwa kazi ngumu.
Ni kweli. Naam.
Yaani unapata mtoto bado hivyo atatoroka, hakuna suluhisho amefanya. Ikawa vile vile tukiongea kuhusu hizi mambo masala za rehabilitation, yani mimi sioni kwamba yani suluhisho ni kwamba ni watu wasimame wachukue yani masuhulia zao.
Kweli.
Jukumu lako ni muhimu, kama vile tulivyokutana na shekhe mmoja ametoka Tanzania, ndio Sheikh Abdallah mwenyewe. Kidogo wapenzi watazamaji mtamuona. Ndio alisema kwamba kila mtu anafaa kuchukua masuhulia yake. Hii swala la watu kutoroka masuhulia ndio inafanya mashida mingi yatokee katika kara letu la, yani tukiangalia East Africa, tukiangalia Afrika, tunaona kwamba mambo yanatokea kwa kuwa kila mtu anatoroka masuhulia.
Na ni kweli. Wapo ambao wanatoroka masulia, wapo ambao wamefariki.
Sikatai.
Ndiyo, sasa tuangalie hili swala la kwamba kuna mimi na wewe Ayub tunaishi katika nchi ambayo kuna watoto mayatima, kuna wale ambao wako katika mitaa, kuna wale ambao wako katika nyumba za mayatima.
Ndio. Aiwa.
Sawa sawa. Katika zile nyumba za mayatima wanapitia hali ambazo hazifai kupitiwa kwa mtoto mdogo.
Ndio.
Sawa, kama vile ulivyotoa mifano, wanapitia zile hali ambazo hafai kupitia. Na katika wale kwenye mitaa, sawa, hawapitii zile shida ambazo wanapitia huku ndani, lakini nao pia wanapitia dharubu zao za kimaisha, za kwamba hawana pahali pa kulala, hawana chakula, ushaona.
Aiwa, ndio.
Kwa hivyo uhalifu katika mitaa imezidi kwa sababu ya watoto hawa, sio? Lakini sasa tuangalie, sasa tumeangalia hawa watoto na sisi katika zile nchi, lile jambo ambalo linafaa lifanywe, jambo la kwanza linafaa lifanywe na nani? Kwa mimi nitasema serikali. Unanielewa? Ya kwamba uhalifu ni uhalifu. Yule anayefanya uhalifu pale katika mitaa ni uhalifu, na yule anayefanya uhalifu pale katika ile nyumba ya yatima ni uhalifu, na wote wanafaa wachukulie sheria ipasavyo.
Haya bwana, ukhti Naila, kidogo pia siku moja tutakupatia cheo pale government ya Tanzania.
Ungane na ndugu yetu Magufuli.
Unipeleke Tanzania. Sawa, si Magufuli
Tuone utakavyobadilisha maisha ya Tanzania na watu East Africa. Kidogo mpenzi mtazamaji, wacha tupige tama ama kopo la uji. Kwa sawa hapo, sivyo?
kwa sawa Ayub.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, pumzika kidogo, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ ۖ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu. Kama tulivyokuambia hapo awali, leo tunaye mgeni wetu Sheikh Abdallah ambaye yupo hapa katika studio yetu leo, ambayo tutaweza kujadili zaidi kuhusu maswala ama swala ambalo limetokea hivi punde katika nchi ya Tanzania.
Kidogo ngoja kabla tuanze na shekhe wetu ambaye ametoka Tanzania, Abdallah. Kidogo umesema kipindi chetu. Kwani kipindi ni chako peke yako Naila, mtazamaji au?
Si chetu, chetu sote na watazamaji sote kwa ujumla.
Haya bwana, umeshinda bana. Kidogo mpenzi mtazamaji, tumetizama video kabla muda usiokuwa mrefu kuhusu Majuto, ambapo kitambo aliitwa King Majuto, marehemu King Majuto.
Si kitambo, bado anaitwa King, bado ni King. Hilo taji halivuki, bado ni King.
Sasa kabla fariki, bana umeshinda bana, wewe ndo mwenyewe bana.
Majuto haiendi bila King. King Majuto, Majuto King. Naam.
Wamjua kuwa ni mahusiana?
Hauwezi jua, labda kwa umbali.
Haya bana. Kidogo bana, mpenzi mtazamaji, wacha tumkaribishe mgeni wetu leo studioni, anaitwa Sheikh Abdallah Jambia, ametoka Tanzania. Na ukiangalia pia yeye pia alikuwa Sudan, alikuwa pia mnamjua, ni maarufu kwenu wapenzi watazamaji ambao wako Tanzania, ambao wako Kenya, wako Kongo, Rwanda, Burundi, kote ambapo mnapozungumza Kiswahili. Na kidogo tusikie ambacho atasema kidogo. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana bana Sheikh Abdallah.
Asante, asante. Mimi nashukuru sana kwanza kunipatia fursa hii ambayo tumeweza kukutana tena katika jiji hili la Khartoum nchini Sudani tukiwa na afya njema, lakini niwashukuru sana nyinyi kwa kuweza kunialika katika kipindi hichi, wewe na mwenzako Bi Naila.
Karibu sana Sheikh Abdallah.
Karibu.
Kidogo mpenzi mtazamaji, tutaenda mapumziko yasiyokuwa marefu, alafu tutarudia. Samahani kidogo. Samahani mpenzi mtazamaji. Naila, kidogo tukiendelea, mgeni wetu anaitwa Sheikh Abdallah ametoka Tanzania.
Naam.
Kabla tuingie katika show, ameniambia kwamba yeye mwenyewe alishuhudia kwamba Sheikh Majuto akianza kuact hizi vichekesho zake hizi za Tanzania. Wewe sasa hivi kama ungekuwa ushamuona Majuto ungehisiaje, kwa kuwa ni mtu amekuwa famous, mtu amekuwa mashuhuri Kwa watu, ungehisiaje kwa leo?
Kama ningekuwa nimekuwa naye mimi Majuto kama vile alivyokuwa naye Sheikh.
Aiwa, yani kama ushaimuona, sisema kama ulikuwa na yeye,
Oh, kumuona wajua mzee Majuto, mi kama tu ulivyosema, yani mi na yeye kuna ule uhusiano wa pale karibu na mbali, lakini pana uhusiano. Kwa hivyo wajua kumuona Sheikh Majuto, yani kwanza ni jambo zuri. Maana kile kicheko ambacho aliweza kupatia watu wengi katika jamii, yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe bado nakivaa kama joho yani.
yani kwa hiyo pia unajifakhirisha kwa kuwa na pia tukiendelea, acha tutasikia kutoka Sheikh Abdallah mwenyewe.
Unaelewa? Sana.
Wacha kidogo pia tupate historia chache kuhusu Sheikh ama King Majuto mwenyewe, ambapo anajulikana kama King Majuto. Kidogo tuambie kuhusu King Majuto, Sheikh Abdallah.
Asante sana kwa mara nyingine tena, niwashukuru kwa kuweza kunialika katika kipindi hiki kizuri.
Karibu.
Kingi Majuto ama Mzee Amri Hamza maarufu Kingi Majuto ni katika wazee ambao sisi tumekuwa tukiwaona
Naam.
Ndio.
tangu tuko wadogo, kwa sababu Mzee Kingi Majuto moja katika nyumba zake kuna sehemu moja pale Tanga, kwa sababu ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga.
Ndio.
Umeona katika moja katika mitaa tunaita Mikanjuni. Kwa nyumba yake ya kwanza ilikuwa pale maeneo ya Mikanjuni.
Kanjuni.
Sasa hivi kuna barabara maarufu tunaita barabara nyekundu au miti mirefu ndio kituo hapo.
Okay.
Kwa ukifika miti mirefu ukishaingia ndani kidogo ndio unakuta nyumba yake Mzee Kingi Majuto.
Okay.
Mashallah.
Lakini sisi Mikanjuni na Mabawa yani kuna mtaa unaitwa Mabawa, tumepakana tu
Mhm. Pana mikanjo, pana
Nakwambia
barabara.
mabawa au.
Yes.
Tanzania kuna majina bana.
Na hasa Tanga, unajua Tanga wenyeji wengi sana ni Wadigo. Kwa hiyo hata neno mikanju ni mikorosho yani.
Mashallah.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo ni mzee sisi tukiinukia wakati huo tunamuona akianza kuchekesha tena katika level ya kawaida sana. Maanake alikuwa anaitwa kwenye harusi, kwenye vitu vidogo vidogo, na akiwa na wenzake wakati huo wakianza kuchekesha watu live sasa tukiwaona.
Mashallah. Cha watu.
Lakini wakati huo pia kulikuwa kuna chama kinaitwa Kibisa, kulikuwa kuna Bandari, nao walikuwa na chama chao cha tamaduni.
Mashallah.
Mhm.
Kwa hiyo Mzee Kingi Majuto aliweza kushirikiana nao hawa katika shughuli kuhakikisha mambo ya entertainment yanakwenda vizuri. Kwa hiyo sisi tukimtambua Kingi Majuto kutoka sisi tuko wadogo katika mtaa mmoja, na hata ulikuwa Kingi Majuto unapokutana naye barabarani tu hakuacha kuwa na vituko popote pale. Hakuna siku unaomuona kwamba ukadhani leo mzee yuko serious.
Ako serious.
Nakumbuka alifiwa na mtoto wake mmoja ambaye tumekuwa naye pamoja pia kabla wakati huo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Siku ya msiba wa mtoto wake mzee analia kwa uchungu, watu wanacheka kwa sababu wakifikiria kama ni sehemu yake ya kuchekesha.
Kwa kuwa washazoea ni aiwa, subhanallah.
Kwa hiyo mpaka anaambia jamani, naumia kwa ajili ya msiba wa mtoto wangu, watu wanacheka kwa sababu ya vile vituko vyake.
Okay, aiwa.
Naam.
Kwa hiyo Kingi Majuto ni mtu kwanza wa jamii. Kabla hapo aliweza pia kuwa katika jeshi la wananchi wa Tanzania kama askari, aliweza
Mashallah. Mashallah.
Mashallah.
Kwa hiyo alipigania nchi pia yeye.
kufanya yes. Yes. Baada ya hapo akaamua nafikiri kuweza kutafuta njia nyingineyo tu ya maisha ya kuweza kufanya, lakini aliweza kushiriki pia hata tunapewa taarifa wakati ule vita vile vya Uganda na Tanzania,
Mashallah. Ya kutafuta kuweka. Ndio.
Mm.
aliweza kushiriki kama ni mwanajeshi kwenda kupigania nchi yake wakati huo, kama ambavyo inavyoelezwa, japo kuna historia inasemekana si uhalisia unaotangazwa
Mashallah.
Mm.
kama unavyofahamu, kumpiga Idi Amini Dada.
Dada.
Kwa hiyo Kingi Majuto ni mtu ambaye namfahamu katika hali hiyo.
Mashallah.
Baadaye alianza tena kuanza kupanda kutoka kuchekesha mitaani mpaka sasa kuanza kuitwa katika baadhi ya filamu
Akaanza kutokea kweli.
Mhm.
na mpaka kuja kuanzisha sasa na wasanii wenzake sasa hivi kuanzishwa katika filamu mbalimbali, lakini vile vile vituko. Na mtu unafahamu kwamba ukitajua Kingi Majuto si Tanzania tu, bali wazungumza Kiswahili wote.
Aiwa. Kenya pia yenyewe anajulikana.
Wote.
Aiwa, wote wanamtambua.
Na hata nakumbuka ukipanda naye gari, yani akifika stendi anataka kutoka Tanga anaenda Dar es Salaam au sehemu nyingine, basi akifika wale wenye mabasi wanamkamata haraka, kwa sababu ukimuingiza kwenye basi lako halichukui dakika, litakuwa limeshajaa.
Zimejaa.
Kidogo bana nikuulize swali ambayo ni khas kiasi. Sheikh Abdallah, kidogo ukizungumza mwenyewe unasikia sauti yako na ni kama vile mtangazaji. Kidogo hebu tuambie bana, hii sauti ni kweli wewe ni mtangazaji ama ni kipaji tu ulipewa?
Kwanza mimi sikufikiria kama naweza kusoma masala ya utangazaji ama masala ya uandishi wa habari. Mimi by professional ndio hivyo, ni mwandishi wa habari, lakini katika maisha yangu sikufikiria kama naweza kufikia hapo, kwa sababu nilifanya digrii ya kwanza katika upande wa dini, nilisoma hadithi and Islamic Studies kule Pakistan.
Mashallah. Pakistan ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni shekhe, moja kwa moja, na mwenyewe nikawa naipenda kazi yangu. Lakini kuna kitu kilinipa msukumo baada ya kuwa nchi zetu zinaanzisha sasa hivi media, Islamic medias ambao radio, TV, lakini unakuta wanaowekwa pale wana upande mmoja tu.
Ndio. TV.
Yani akiwa ni msecular ni msecular, lakini akiwa ni shekhe ajui upande wa pili wa secular.
Secular, aiwa. Wa pili, ndio mashallah.
Kweli.
Nikaona imefikia time sasa hivi lazima tupige miguu yote.
Ndio mashallah.
Time hiyo hiyo niwe ni shekhe, lakini time hiyo ni mtangazaji au mwandishi wa habari kwa
Hivyo hivyo kwa mtangazaji.
Kweli.
ujumla, ili hata zile habari zinazotujia tukitoa katika news agencies tuzi islamize ziwe za
Mhm.
Aiwa, Kiislamu, aiwa ndio.
Kiislamu, kwa sababu kwa hiyo ilinipa msukumo. 2010
Mashallah.
nilichaguliwa kuja Sudani, lakini pia nilichaguliwa sharia, yani dini vile vile.
Mashallah.
Nilipokuja hapa, kwa sababu tayari nishaanza kupata picha, na kule Tanzania kulikuwa kuna radio inaitwa Radio Imani,
Mashallah.
Mm.
ni radio ya kidini, lakini vile vile kulikuwa kuna Radio Kheri, radio ya kidini, lakini wanaokuwa pale hawafiti.
Aiwa.
Yani ukiweka malengo ni dini, lakini ukimuingiza pale hafiti kwenye dini kwa sababu hakusoma.
Aiwa.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokuja Sudani, mimi nikamwambia mwenzangu hapana, kama dini tayari nimeshasoma Pakistani yatosha.
Wacha zaidi nipeleke watu kidogo.
Nikaamua tena kugeuza. Na lakini alhamdulillah 2011 nimefunguliwa Africa TV, nafikiri ya kwanza ile.
Mashallah.
Mhm.
Nikawa ni mwajiriwa namba 1. Naam, ndio hivyo yani katika upande huu.
Na kaa unayo historia mrefu kuhusu yani masala ya utangazaji. Naila kidogo bana, tunaye Sheikh Abdallah, tunapenda kukushukuru kwanza kwa kuwa na sisi leo na pia kuwa miongoni mwa waliozungumza kuhusu Majuto kutoka Tanzania kwenyewe.
Asante sana.
Naye mpenzi mtazamaji, msione kwa kuwa tuko Tanzania, la la la, leo tuko Sudan. Tumemleta Sheikh Abdallah kutoka Tanzania mwenyewe kuja kutuambia kuhusu Sheikh Majuto mwenyewe, King Majuto mwenyewe.
King Majuto.
Kuna kitu kimoja kabla mja niondoa pengine labda kuhamia katika kitu chenginecho kuhusiana na Kingi Majuto.
Naam.
Naam.
Mm.
2015 wakati nimeondoka Sudan 2014 mwishoni, tulipata fursa ya kuwa msafara mmoja kuelekea hija, japo tulikuwa ndege tofauti, lakini
Mashallah. Oh.
Naam.
2015 na yeye alikuwa ni Alhaji wakati akienda kuhiji,
Mashallah.
Naam.
na ndio mwaka ambao ulitokea yale matukio makubwa mawili ya ajali zile,
Mbili.
Naam.
moja ile Makrinas zile kudondokea katika msikiti, lakini pili pale Mina ambao watu walikanyagana kwa hali kubwa sana.
Aiwa, zikaanguka, aiwa. Aiwa, aiwa.
Lakini ninachokikumbuka ambacho mpaka sasa hivi na subhanallah ndo amekiendeleza ni mzee Majuto. Watu wengi sana walimwambia sasa hivi umeshakuwa Alhaji, kwa vichekesho achana navyo, kwa sababu kuna changamoto zake katika upande wa
Mashallah. Tuangalie
Kweli.
kiimani.
aiwa.
Mhm.
Huwezi kuact wakati mwingine una msichana tuko ndani mnaakti naye mnagusana, lakini vile vile unazungumza maneno mengine ya uongo na nini.
Huko kana.
Kwa hiyo kidogo watu wakamnasihi katika upande huu.
Macho, aiwa.
Kutoka pale mzee Majuto, kwa wanaofuatilia, alianza kupunguza baadhi ya vitu.
Kweli.
Mashallah.
Production yake katika sehemu ya uigizaji na nini ilianza kushuka siku hadi siku.
Mhm.
Lakini mwishoni kitu ambacho amekufa nacho katika upande wa imani ni kitu ambacho mimi subhanallah, namuomba Mwenyezi Mungu nami anihitimishe nikiwa na hilo, ni kujenga msikiti pale ambapo ni shamba lake.
Mefurahia. Amin jamani. Amin sote. Mashallah.
Amejenga msikiti na amejenga madrasa, na vyote hivyo ilikuwa na pay yeye mwenyewe wale watu wanaoendesha zile shughuli.
Inshallah.
Mashallah.
Na alishasema kwamba imefikia wakati basi sanaa na
Mimi ndo tosha.
Naam.
staafu, nirudi shamba nihudumie dini na niendelee tu kucheza na wajukuu.
Kweli.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sote tutaraji kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu pengine itakuwa atatuhitimisha katika hali hiyo.
Mashallah. Kwa hiyo Naila Mandaro, sijui tujenge msikiti pia sisi.
Inshallah tutajenga.
Haina tatizo. Kwa hiyo na
Nawakaribisha Tanzania mje mjenge, kwa sababu ardhi ni rahisi sana.
Asante. Na tutafika inshallah.
Inshallah khair.
inakaa Tanzania bana, maisha ni rahisi, ni tamu pia kidogo. Kwanza hususan tukienda Dar es Salaam. Ama
Kama naenda Dar es Salaam mimi nitafutie Mwanza, Morogoro hivi.
Tutakupeleka Tanga kwa sababu ndio kuna bahari, utakula vile vya bahari bahari.
Hapo sawa.
haya bwana, watu wa kwenda Tanga, Morogoro, wapi, Dar es Salaam, wote East Afrika Mashariki tunatuma salamu, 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 rambi rambi kutoka mimi wako Ayub Shaban, tukiwa katika hashtag ifikie_wasee na ila tuma salamu bana.
Mimi zangu ni nyingi, nikianza sitamaliza.
Ah, tabia za Waluya hizo.
Kwa hivyo kwa leo asanteni sana, tupatane tena wiki ijayo katika kipindi chetu hiki #ifikie_wasee.
Okay, assalamu alaikum.
إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Mwenyezi Mungu mghufirie mzee wetu Mzee Majuto na mrehemu, na umtakashe na madhambi yake kama inavyotakashwa nguo nyeupe na uchafu, na ujalie kabri yake kuwa ni moja katika mabustani ya peponi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.